Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, karumna na kanyanya zikatonda murungi obude bona. Wapendwa katika Kristu, wazo letu ukiinuliwa wainue wengine, ukiinuliwa na wewe wainue wengine, ndilo wazo letu. Kuna aliyesema ukitaka kujiinua juu muinue mtu mwingine. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza mstari wa 30 hadi wa 31. Tunasoma hivi: mama mkwe wake Simoni alikuwa kitandani ana homa, na mara Yesu alipofika wakamweleza. Yesu akaenda karibu na kitanda akamshika yule mama mkono akamuinua, homa ikamtoka akawahudumia. Wapendwa katika Kristu, ukiinuliwa wainue wengine. Mungu anapokuinua anataka na wewe uwainue wengine. Katika maisha kuna mambo ambayo tunatenda kwa ajili ya watu wengine. Ng'ombe anywe maziwa yake ni kwa ajili ya ndama, ni kwa ajili ya watu wengine. Sasa katika maisha hata mtu aunywe maji yake ni kwa ajili ya wengine. Kuna mambo ambayo katika maisha Mungu anakujalia ili uwasaidie wengine. Kwa hiyo ukipewa toa, ukibarikiwa bariki, ukisaidiwa saidia, ukisikilizwa sikiliza, ukifarijiwa fariji, ukihudumiwa hudumia. Uwe baraka kwa wengine. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2. Mungu alimbariki Ibrahimu, lakini akamwambia na wewe uwe baraka. Katika maisha angalia Mungu baraka aliyokujaliwa kujalia, lakini na wewe uwe baraka kwa wengine. Palikuwepo na bwana mmoja anaitwa Oscar Wilde. Alisimulia kisa fulani kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anatembea kwenye mitaa, akakutana na kijana mmoja amelewa. Akamuuliza, mbona umelewa? Una kazi ya kufanya na ni asubuhi saa 4. Akasema, mimi nilikuwa mkoma ukanitibu, sasa mimi nifanye nini? Akakuta mwingine yuko kwenye kijiwe saa 4 anapoteza muda katika mazungumzo. Akamuuliza, we vipi, mbona uendi kazini? Akasema, mimi ulinifufua katika wafu, sasa mimi nifanye nini? Yaani hawa walibarikiwa ili kujibariki na kubariki wengine, wakatenda kosa ambalo tunaita kosa la kutofanya lolote. Hujaroga, hujaiba, lakini umetenda kosa la kutofanya lolote, hujatimiza wajibu. Naomba tusali pamoja na kuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, kwa nini nimekosa mno? Kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Tuishie hapo. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Hiyo kutotimiza wajibu inaitwa the sin of omission. Zingine ni za commission. Sasa huyu amesaidiwa lakini hajafanya lolote, kosa la kutofanya lolote. Umebarikiwa ujawa baraka, umeinjilishwa hujainjilisha wengine, umehudumiwa hujahudumia wengine. Ni kosa la kutofanya lolote. Ukiinuliwa wainue wengine. Mtakatifu Simoni Petro alikuwa na mama mkwe, papa wa kwanza, lakini alipoitwa aliacha yote, lakini akaenda tena kutembea. Alikuwa anarudi nyumbani kutembea. Mama mkwe alikuwa hawezi, yuko kitandani. Bwana wetu Yesu Kristu akamshika mkono akamuinua. Alipomuinua na yeye akawainua wengine kuwaweka mezani wale chakula, akawahudumia. Alibarikiwa, akawabariki wengine. Katika maisha, ili uinuliwe, Unahitaji watu wa namna mbili. Kwanza unahitaji watambulishaji. Unahitaji watu watakao kupendekeza, watu watakao kutaja. Simoni Petro alikuwa ni mtambulishaji, akamtaja mama mkwe kwa Yesu kwamba huyu anaumwa, anahitaji ahudumiwe. Katika maisha ili utoboe, unahitaji watambulishaji. Kuna watu wazuri katika maisha, hata maofisini, hata sehemu za kazi. Wengine hawapandi vyeo kwa sababu hakuna anayewatambulisha. Unahitaji mtambulishaji, lakini unahitaji mtengenezaji njia. Katika maisha kuna watu wanatengeneza njia. Yohane Mbatizaji alitengeneza njia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini na Simoni Petro alitengeneza njia ili mama mkwe ahudumiwe. Unahitaji watambulishaji, unahitaji watengenezaji njia. Kwa hiyo katika maisha tusaidiane. Zamani nilipokuwa primary, palikuwepo padri aliyekuwa ni mlezi wa vijana. Alikuwa ameanzisha umoja wa vijana, ulikuwa unaitwa Vijana Tuinuane. Vijana Tuinuane. Wewe umeinuliwa, muinue kijana mwingine. Vijana Tuinuane. Na hiyo angekuwa ni maisha. Tuinuane, Wakristo tuinuane, Watanzania tuinuane, wazee tuinuane. Unapoinuliwa muinue mwingine. Palikuwepo kipofu aoni, ana fimbo. Sasa na mwingine ni kiwete, hawezi kutembea. Alipomuona kipofu akasema, kipofu, si tusaidiane, unaelekea wapi? Sasa naelekea huko. Akasema nataka kuelekea huko huko. Huyu hawezi kutembea, lakini kipofu anatembea, haoni. Kwa hiyo huyu akapendekeza, akasema mimi ni kiwete, siwezi kutembea, niweke mabegani, alafu mimi nitakuwa nakuelekeza wewe, una fimbo yako na kuelekeza kulia kushoto, kulia kushoto. Wakasaidiana, huyu haoni, huyu hawezi kutembea, wakaweza kufika pale. Naomba katika maisha tuinuane, vijana tuinuane, wazee tuinuane, wanafamilia tuinuane, wanaukoo tuinuane. Tumsifu Yesu Kristo.